Nataka unipe kwa namna umeona masika na vuli nyingi za Simba. Simba ya sasa hivi ina utofauti gani na Simba ambazo zimepita nyuma?
Sasa wakati ule, wakati wangu mimi, naona bana, hakuna mishahara, hakuna kitu chochote, hatuna mfadhili, hatuna nini. Mimi mwenyewe nishawahi kuuza friji zangu mbili, unajua, ili nilipe mshahara wa wachezaji. Bwana fedha wangu aliuza gari yake, unajua. Kaduguda aliuza freezer. Unaona? Na ndio maana nikapambana sana kuweza kupata udhamini wa Breweries. Ule nilileta mimi na wenzangu. Unaona? Na mabasi yale na nini na wachezaji wakanalipwa mshahara kutoka wapi? Kupitia Breweries, kupitia bia Kilimanjaro. No. Lakini sasa hivi tuna mfumo wa hisa, tuna mwekezaji tofauti na mwanzo. Elewa? Sasa hatuna njaa. Sio wakati wangu mimi ule.
Nini kilikuwa special kiasi kwamba mtani alikuwa koi kwako kwenye uongozi wenu? Mlikuwa mnawini nini hapa mzee wangu?
Sasa hayo yangu mie. Hayo yangu mimi hayo.
Haya wewe. Bwana Clatous Chota Chama ameweka alama nyingine hapa katika uwanja ambao Nkana aliumia, Isipita aliumia na leo wa Botswana makirikiri wanaumia. Chama Chama.
Chama ni yule yule tu, anaongeza taaluma yake. Chama ni yule yule. Sawa vizuri? Chama ni yule yule. Yaani kama ana kitabu, anasoma, akimaliza anafunika kwanza, mwaka mwingine anafungua kurasa mwingine, ndio vile. Kwani Nkana hapa silikuwa vile vile?
Hivyo hivyo.
Katika kombe la Afrika. Unakumbuka ile? Tena kwa kisigino.
Ndio kabisa. Vibaya mno. AC Vita pia amekufa hivyo hivyo.
Basi Chama ni yule yule, ana mbinu nyingi. Ana mbinu nyingi.
Watu wamekuwa wakifanisha fanisha na mambo mengine mengine hapa, mara huyu mara huyu. Unafikiri ni sawa sawa kumfanisha Chama na wachezaji wengine wa ligi kuu Tanzania bara?
Katika Simba.
Wachezaji kwenye ligi yetu wanafananishwa na Chama.
Sasa hayo watasema wanachama au washabiki.
Wewe unafikiri ni sawa sawa?
Hao watasema washabiki, sio mimi.
Kwako wewe,
Na apaki nywele rangi Chama.
Mimi ni kiongozi.
wewe ni kiongozi.
Watasema maana kuna maswali mengine ya washabiki, mengine ya
Mzee Hassan,
Simsumbue mzee wangu.
viongozi.
kumevunjwa rekodi mbili kwa pamoja msimu huu. Timu mbili za Tanzania kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia timu pekee, nchi pekee ambayo imetoa timu mbili kwenda robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii inaongea nini kwenye maendeleo ya mpira wa Tanzania?
Hiyo shauri ya Simba bwana. Bila Simba hao jamaa wangeenda bwana. Sisi miaka minne tunaingiza timu nne.
Ah, safi sana.
Miaka minne tunaingiza timu nne. Ni Simba Sports Club. Mpira umekuwa kwa sababu ya Simba bwana.
Kwa hiyo kumbe wanatakiwa ishukuru Simba eh?
Ndio.
Wanakataa lakini sijui kwa nini.
Shauri yao mimi siwezi kuwazungumzia hao jamaa.
Simba na
Wale watani zetu kwanza watani wa jadi. Kama mchukulie hilo, sisi na wale ni watani wa jadi.
sasa
Hatuwezi kuongea maneno ya dharau, kukashfa. Sisi ni watani wa jadi. Kwa hiyo mambo yao watazungumza wenyewe. Mimi siwezi kuwazungumzia wao. Mimi nazungumzia masuala ya Simba.
Simba na
Msimu huu inaweza kawa ndo breakthrough ama kuvunjwa kwa rekodi ya mara ya kwanza Simba kwenda hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Finali tumeingia 74. Hujazaliwa. Simba ameingia 74 nusu finali.
Mwambie, mwambie, mwambie.
African Cup, kipindi hichi.
Ndio Afrika Cup ndio.
Kipindi hichi ambacho imebadilishwa kuwa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Amna, ni hiyo hiyo tu.
hiyo hiyo jina tu.
Ni hiyo hiyo tu bwana.
Simba anakwenda
Sasa wewe Bakari na Abusi wale wale tu.
wale wale. Simba robo finali ya 4 hii. Hii ni rekodi katika vilabu vitano tu barani Afrika Simba anakwenda.
Hiyo ya tano tena hiyo.
Ukichanganya na shirikisho na kwa ya tano.
Hiyo ya tano tena.
Nataka utuambie kwa picha ya
Shirikisho gani bwana siku unaingia nini kombe la Afrika?
mpira wa CECAFA huku. Simba ni klabu ambayo inatakiwa ipewe heshima kwa kiwango gani?
Fanyaje?
Kwa ukanda wetu wa CECAFA, kwa hicho anachokifanya Simba na kwenda robo finali ya tano, ni kwa namna gani anatakiwa Simba apewe heshima yake?
Hao watasema washabiki bwana. Watasema washabiki.
Wewe una la kusema mzee wangu?
Sasa niseme nini? Simu nani iko juu bwana? Sawa.
Simba ipo juu.
Wewe uone. Simuona kijiti kile?
Kijiti.
Sio cha Mbosso kile. Yes, cha Simba.
Kile cha Simba kile. Na kitakwenda mpaka kwenye dabi kile.
Mapacha sita wale.
Kitakwenda mpaka kwenye dabi kile.
Si kiingia kimeingia, sio kiingia na kutoka.
Asante mzee wangu.
Unanielewa vizuri?